Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Tutashinda, nitazama kupitia Channel 10 kwa mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook, YouTube. Kwanza nikusalimu kwa majina yote na kwa heshima yote. Namshukuru Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi, aliyetupa kibali tuweze kukutana mimi na wewe kwa njia ya TV. Ni jambo jema. Tunakaribia kumaliza wiki, mwishoni mwa wiki. Unasikiliza kwa makini. Kama una kalamu basi utaandika upendo. Unaweza kumpigia simu jirani yako umpendaye, mwambie Chifu Mwantembe Mwasanduwe mzee wa upako yuko redioni, kama kwenye redio au yuko kwenye akaunti zake za kwenye mitandao, au awashe Channel 10. Anazungumzia kuhusu upendo. Andika upendo, kama unaandika, andika upendo.
Moto umewaka, haijawahi kufanyika ibada kama hii ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ibada hii si ya kukosa. Operation maalum ya kukomesha uadui katika maisha yako. Operation maalum ya kukomesha vita katika maisha yako. Kila silaha ya kichawi itaharibiwa, kila fitna itaharibiwa, roho ya uovu itakuachilia, roho ya kuonewa itakuachilia. Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021 ni operation maalum ya maombi ya vita ikiongozwa na yule yule Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Caterpillar, jenerali wa Yesu Kristo, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako nchini Tanzania zaidi ya miaka 38, na kupitia huduma yake wengi wamekuwa mitume na manabii. Wiki hii ni ibada ya maombi ya vita dhidi ya maadui zako. Waliokuroga kiuchumi watapigwa, waliokuroga usipate kazi watapigwa, waliokuroga usipate watoto watapigwa. Ni maombi yatakayodhoofisha nguvu za maadui zako na vifaa vitakatifu vitakuwepo. Mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Haya sasa, unapigwa vita kiuchumi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kibiashara, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kindoa, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kimagonjwa, muone mzee wa upako. Kutana na mzee wa upako na shuhuda nyingi zinaendelea kumiminika mzee wa upako.
Sasa hivi niko fiti kabisa, yani hata mkoa jengo linabeba ghorofa zaidi ya 10 na kitu, hivi niko fresh kabisa.
Kwa kweli mzee upako hakika akikuombea unapona.
Siku moja nikamwambia mchungaji, mbona hawa watu kila siku bado wanaendelea kuja kunichukua? Ndipo nilipoanza kupata imani kwamba kweli analolitamka mchungaji lazima wewe unalishikilia na kwenda kutenda muujiza katika maisha yako. Mchungaji akaniambia hivi, wakija leo usiku waambie mchungaji Antony Lusekelo mzee wa upako amesema nisiende, msinichukue, amekataa.
Kifaru cha maombezi, waliopata kazi, waliopata ndoa, waliopata watoto, waliopata pesa na mengine mengi. Usipange kukosa. Ni Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021. Muda sasa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mahali ni Ubungo Kibangu kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako. Jinsi ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Harrier zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako, kifaru cha Yesu, General wa Yesu Kristo. Watu wote tukutane Jumapili hii kwa mzee wa upako, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako zaidi ya miaka 38. Usipange kukosa. Ni operation maalum ya maombi ya vita.
Ayo mapendo, ayo mapendo yanizunguka kama bahari. Biblia inasema Yohana 15, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nawapenda ninyi. Muishi katika upendo wangu, muishi upendo wangu. Mkishika amri zangu mtakaa, mtaliishi pendo langu, kama vile mimi ninavyoziishi amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Nimewaambia ili furaha yenu iwe ndani yenu, furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, pendaneni. Amri yangu ndiyo hii, pendaneni, kama mimi nilivyowapenda ninyi. Yesu anasema amri yangu ndiyo hii, pendaneni. Mahali pengine mwalimu anasema nawapeni amri mpya, pendaneni. Wanaukoo, pendaneni. Wanafamilia, Yesu anasema pendaneni. Pendaneni. Mtu na jirani yake, mwalimu anasema nawapeni amri mpya, pendaneni. Wanafunzi sekondari kule juu kabisa, vyuo vikuu, amri ya Yesu inasema, Yohana 15, Yesu anasema pendaneni. Yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Yesu. Mbele yake alikuwa na masaa yasiyopungua 6 aende kuuawa. Haya ndio yalikuwa maneno ya mwisho ya Yesu kwa mujibu wa Injili ya Yohana. Aliwahimiza wanafunzi wake kwanza waishi kwa umoja. Akasema muwe na umoja, mkiwa na umoja ndipo watu watajua ninyi ni watumishi wa Mungu. Kitambulisho chenu mbele ya dunia, mbele ya ulimwengu, mbele ya jamii iwe umoja, na kisha upendo utawale, pendaneni. Kwa sababu Yesu aligundua, alikaa na hawa jamaa miaka 3. Alijua kwanza cha kwanza walikuwa na mashaka sana na yeye. Ukisoma Biblia kina Petro alikuwa na mashaka, anaambia tembea juu ya maji, Petro anaacha kutembea juu ya maji, anaangalia mawimbi. Lakini shida kubwa aliona pia wana uchu wa madaraka. Walimfuata wanafunzi wawili wana wa Zebedayo, wakamtaka Yesu atakapoondoka duniani wao ndio viongozi wa lile kundi. Yesu akachukua mtoto mdogo akamweka katikati yao, akaambia, msipong'oka kama watoto wadogo hamtauona ufalme wa Mungu. Msipong'oka Hata mkaishi maisha kama watoto wadogo, hamtauona ufalme wa Mungu. Lakini akaenda mbali zaidi, akasema mimi ndio kielelezo cha uongozi. Mimi Yesu ndiye kielelezo cha uongozi. Duniani sikuja kutumikiwa, nimekuja kutumikia watu. Sifa ya kiongozi awe na uwezo wa kutumikia wengine. Yule ambaye ana uwezo wa kutumikia wengine, huyo ndio kiongozi. Iweni kama mwana wa Adamu, hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Ndio. Na mfano kadha wa kadha Yesu akatoa. Kiyahudi, kuwatawaza watu miguu ilikuwa ni kazi ya watumwa. Kwa mila za Wayahudi, watumwa ndio wanawatawaza watu wengine miguu, kuwatoa vumbi na kitambaa cha maji. Ilikuwa ni kazi wanaifanya watu wa daraja la chini dhidi ya watu wa daraja la juu. Masaa machache kabla Yesu hajaja, akatoa mfano kielelezo. Akachukua kitambaa akawatawaza wanafunzi wake miguu, akawaosha vumbi miguu, akatoa vumbi. Petro akasema, hapana mwalimu, wewe ustahili wewe kunivuta vumbi miguuni, ustahili kunitawaza miguu yangu, maana wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu wetu. Yesu akasema, niruhusu tu nikutendee tendo la unyenyekevu, nikufute vumbi ya miguu, niruhusu, utajua baadaye. Yesu akamaliza kuwatawaza miguu wanafunzi wake wote 12. Lengo nini? Alikuwa anawafundisha unyenyekevu. Akasema, kama mimi mnayeniita Bwana na mwalimu nimeweza kuwatawaza miguu, kuwatoa vumbi ya miguu, je, si zaidi sana ninyi? Basi nyenyekeaneni ninyi kwa ninyi, kila mmoja amuone mwenzake ni bora kuliko yeye, amuone mwenzake anastahili kuliko yeye. Kwa hiyo alikuwa Yesu anaondoa kiburi ndani ya wanafunzi. Siku zake za mwisho anakaribia kusulubiwa kutoka duniani. Ndio lingine akasisitiza, pendaneni muwe na umoja.
Hey, umeketi kwenye umeketi.
Parapanda Italia kwa ishara ya kuangamiza maadui wote katika maisha yako, na mizinga 12 itapigwa kusambaratisha wachawi, waganga, watu wa nguvu za giza walioyashika maisha yako. Ni Jumapili hii, nasema Jumapili hii tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, mzee wa upako, kifaru cha maombezi, General wa Yesu Kristo anatangaza vita dhidi ya maadui zako waliokurudisha nyuma kwa njia za kichawi. Ni maombi ya vita. Waliokuroga kiuchumi watapigwa, waliokuroga kibiashara watapigwa, waliokuroga usioe wala kuolewa nao watapigwa, waliokuroga usishike ujauzito nasema watapigwa. Jenerali katika jeshi la Bwana, mzee wa upako ataiongoza vita hiyo na haijawahi kutokea. Unapigwa vita kifamilia, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kichawi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kiuchumi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kibiashara, muone mzee wa upako. Na maelfu ya watu wanaendelea kushuhudia yale Mungu aliyowatendea, waliopata magari, waliopata kazi, waliopata watoto, na mzee wa upako ataombea uzao wa mwanamke na waliopata uchumi. Jumapili hii ya tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 ni ibada ya maombezi ya vita dhidi ya maadui zako, na ibada itaanza saa 4 asubuhi. Milango itakuwa wazi na watu wa dini zote mnakaribishwa. Mzee wa upako anapatikana katika ngome ya GRC Ubungo Kibangu. Namna ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside, utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Hardtop zimeandikwa watashindana lakini hawatoshinda. Zitakubeba mpaka ngome ya GRC kwa mzee wa upako. Jumapili hii usipange kukosa. Watu wote tukutane katika ibada hii ya maombi dhidi ya vita. Mzee wa upako ataongoza vita hii kuelekea ushindi kupitia maombi.
Maandiko yanasema umoja wa familia, mume na mke, mna nia mamoja, upendo unatawala. Kwanza ni ushindi mkubwa dhidi ya maadui.
Mnapokuwa wanandoa mna ufa, kuna mahali hamni mamoja, kuna mahali mioyo yenu haishikamani, unakuwa ni ufa, shetani atautumia kuwagawa. Biblia mahali pengi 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 hata inasisitiza walio wamoja wahakikishe wana nia mamoja. Ndiyo, ndiyo. Malaika wazuri wa baraka huwa watembelei kwenye ndoa ya mifarakano. Sio tu mafarakano ya maneno, hata mafarakano ya hisia. Nia zenu wewe na mkeo na mume wako hamna nia moja, hamna hisia moja katika jambo fulani. Huo ni ufa, shetani atautumia. Kwa hiyo mnaunganika katika matendo, mnakuwa moja. Katika tabia mnakuwa moja, lakini hata katika nia na katika hisia za ndani pia mnakuwa wamoja. Mnakuwa wamoja. Ndio. Ndio. Hiyo spirit inatembea kwa ndoa, inahama kwa familia, inahama kwa ukoo, kisha inakwenda kwa jamii yote. Kitabu cha Mwanzo 30 kuendelea. Binadamu waliamua kujenga umoja wakati wa Babeli ili wasambaratike duniani. Wakaamua kuwa na umoja. Wakasema tutajenga mnara mrefu tufike mpaka mbinguni kwa Mungu. Na wakaanza kujenga mnara mrefu kwenda mbinguni. Ujenzi mkubwa wa mnara unaenda. Wanaongea lugha moja wakati huo, wana nia moja, tabia zao zinafanana, hisia zao za ndani zinafanana. Maana ndani kuna mtu wa nje huyu na kuna mtu wa ndani. Na mtu wa ndani ni uwezo wa Mungu aliotupa, aliotuumba nao. Nature, asili ya binadamu iko ndani. Ile asili ya binadamu ndio inampa mtu uwezo wa kujitawala na kutawala mazingira yake. Na maandiko yanasema mtu wa ndani siku zote waga mkubwa kuliko mtu wa nje. Kama mtu ukaweza kutumia hali yako ya ndani ambayo Mungu alikuumba nayo. Ni watu wachache wanaweza kutumia uwezo ulio ndani yao, ambao Paulo anasema ndani yetu kuna uwezo wa Mungu utupao kutenda na kuomba kwa namna ya ndani yetu. Na wakati wote Paulo anasema lazima mtu wa ndani apewe nafasi ya kutawala. Maana mtu wa nje huyu, ili kasha la nje, mwili huu unakufaga, unazikwa kwenye udongo, lakini mtu wa ndani ana uwezo wa ajabu, huwa hafi. Ndio mnasemaga marehemu amekufa, mwili wake uko mahali fulani. Maana yeye yule mwingine, marehemu amekufa, mwili wake uko mahali fulani. Maana marehemu ni mtu mwingine na mwili kitu kingine. Sasa yule marehemu ambaye amekufa mwili wake uko mahali fulani, yule ndio mtu wa ndani, anaishi milele. Ndio. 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 Kwa hiyo upendo ni nini? Maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu na uwezo wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Mtu mmoja akamfuata Yesu, akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote unakoenda. Yesu akasema, unazijua amri? Akasema, ndiyo, nimeshika tangu utoto. Akasema amri za Mungu ziko mbili tu, pamoja kama ziko 10, lakini ukiziunganisha unapata amri mbili. Ziko 10, lakini ukiziunganisha unapata mbili tu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Lakini mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mpende jirani yako kama unavyojipenda. Jirani yako ni nani? Ni mtu yeyote anayehitaji msaada wako. Uwaga jirani. Mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mnayepakana mipaka ya shamba, mpende kama unavyojipenda. Yesu anasema yale ambayo wewe utamani kutendewa na mtu, na wewe usimtendee mwingine. Mpende jirani yako kama unavyojipenda. Usingependa mtu mwingine aingilie mpaka wa ardhi yako, kadhalika na wewe usiingilie mpaka wa ardhi ya mwenzako. Upende mtu mwingine, usingependa mtu akuseme vibaya, na wewe usimseme mwingine vibaya. Yale ambayo unadhani wewe anakuumiza ukitendewa, usimtendee jirani yako. Biblia inasema ni mwiko Kuhatarisha usalama wa mtu ambaye anazania kuwa karibu na wewe yuko salama, lakini kumbe wewe kwa siri unamuotea. Biblia inasema usifanye hivyo. Mtu yoyote anayewaza ukaribu wako wewe na yeye ndio usalama wake, kumbe wewe ndani unamuotea, kumtendea ndivyo sivyo. Maandiko yanasema hilo jambo lisitendeke miongoni mwenu. Mpende jirani yako kama unavyojipenda. Wapende watoto wa mwingine kama unavyopenda watoto wako. Wapende watu wa kabila lingine kama unavyopenda watu wa kabila lako. Jipende, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Kwanza wewe mwenyewe ujipende kwanza. Maana kuna watu wengine hawajipendi. Sasa umwambie umpende mwingine, ajui wewe mwenyewe hajipendi, yuko lafu. Analala wakati analala, yaani yeye yuko ovyo ovyo tu. Yuko ovyo ovyo. Sasa kumwambia upendo kuelewi. Sasa upendo nini haraka kidogo. Kwa leo kama mtu anasema anafungua TV saizi au unaangalia kwenye mitandao, Chifu anasema nini? Chifu anasema anakumbusha amri ambayo Yesu alitupa. Alisema penda neni. Penda neni. Ndio. Penda neni. Upendo uko hivi. Upendo uko hivi. Biblia inasema hivi. Sababu watu wengi leo wanakimbilia habari ya kalama za rohoni, uponyaji, miujiza. Yesu anasema wanameza mbu, wanachuja ngamia. Wanameza mbu, wanachuja ngamia. Wanameza mbu, wanachuja ngamia. Mwalimu anasema anataka sadaka, anataka rehema, wala hataki sadaka. Anataka rehema wala si sadaka. Na kutii ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa. Anasema ukienda mahali pa ibada kusali, umeshika sadaka mkononi, kabla hujasali na sadaka hujatoa, ukikumbuka jirani yako ana neno na wewe, anasema nenda kwanza ukatoe, ukapatane na jirani yako, ndipo uende kwenye ibada. Watu ambao wana vinyongo na wengine, wana mioyo ya visasi na wengine, wana husda na watu wenzao, wana kiburi, wanafanyia wenzao kiburi, jeuri. Watu ambao hawajizuii, wakatili, wakali, maandiko yanasema watendao matendo kama wanyama. Afu Jumapili kama kesho unachukua sadaka unakwenda kutoa. Yesu anasema usifanye hivyo. Nenda kwanza katengeneze mambo na jirani yako, katengeneze mambo na watu wanaokuzunguka, kisha ndio utoke uende kanisani. Nataka rehema, sitaki sadaka. Kutii ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa.
Moto umewaka, haijawahi kufanyika ibada kama hii ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ibada hii si ya kukosa. Operation maalum ya kukomesha uadui katika maisha yako. Operation maalum ya kukomesha vita katika maisha yako. Kila silaha ya kichawi itaharibiwa, kila fitna itaharibiwa, roho ya uovu itakuachilia, roho ya kuonewa itakuachilia. Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021 ni operation maalum ya maombi ya vita ikiongozwa na yule yule Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Caterpillar, jenerali wa Yesu Kristo, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako nchini Tanzania zaidi ya miaka 38, na kupitia huduma yake wengi wamekuwa mitume na manabii. Wiki hii ni ibada ya maombi ya vita dhidi ya maadui zako. Waliokuroga kiuchumi watapigwa, waliokuroga usipate kazi watapigwa, waliokuroga usipate watoto watapigwa. Ni maombi yatakayodhibiti Dhofisha nguvu za maadui zako na vifaa vitakatifu vitakuwepo. Mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Haya sasa, unapigwa vita kiuchumi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kibiashara, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kindoa, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kimagonjwa, muone mzee wa upako. Kutana na mzee wa upako, na shuhuda nyingi zinaendelea kumiminika kwa mzee wa upako.
Sasa hivi niko fiti kabisa, yani hata mkoa jengo linabeba ghorofa zaidi ya 10 na kitu, hivi niko fresh kabisa.
Kwa kweli mzee upako hakika akikuombea unapona.
Siku moja nikamwambia mchungaji, mbona hawa watu kila siku bado wanaendelea kuja kunichukua? Ndipo nilipoanza kupata imani kwamba kweli analolitamka mchungaji lazima wewe unalishikilia na kwenda kutenda muujiza katika maisha yako. Mchungaji akaniambia hivi, wakija leo usiku waambie mchungaji Antony Lusekelo mzee wa upako amesema nisiende, msinichukue, amekataa.
Kifaru cha maombezi, waliopata kazi, waliopata ndoa, waliopata watoto, waliopata pesa na mengine mengi. Usipange kukosa. Ni Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021. Muda sasa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mahali ni Ubungo Kibangu kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako. Jinsi ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Harrier zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako, kifaru cha Yesu, General wa Yesu Kristo. Watu wote tukutane Jumapili hii kwa mzee wa upako, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako zaidi ya miaka 38. Usipange kukosa, ni operation maalum ya maombi ya vita.
Ayo mapendo, ayo mapendo yanizunguka kama bahari.
Ndio. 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 Nenda kwanza katengeneze. Anasema iliwapasa kutenda ya kwanza hayo bila kusahau ya pili. Kuna mahali, kuna mambo yanatakiwa uanze kuyatenda ndio yaje ya pili. Ndio utajua mahusiano ya mtu na mtu kwa Mungu. Mungu anazingatia sana. Ukristo wa kweli utaupima kwa mtu. Kipimo cha Mkristo ni vile ambavyo anaweza kuishi na watu. Kipimo cha mtu aendaye mbinguni, uko peponi, ni vile ambavyo anaweza kuishi na watu, anaweza kuzungumza na watu. Na usizani hii ni kitu gani? Kujua kuongea na watu vizuri, kuishi na watu vizuri, inakuongezea afya, unakuwa na maisha marefu. Na unaishi na watu vizuri pia kwa kulinda usalama wako, maana watu sio wema. Usijiachilie sana kama mimi Kristo, si mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Watu ni wabaya, unajihadhari nao. Anasema muwe na amani na watu wote. Unakuwa na amani na watu wote, lakini unakuwa mwangalifu, maana watu ni nafsi. Watatumia uungwana wako kukuzuru. Ndio. Ndio, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, Sulemani anasema. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia na wakati wa huzuni. Kila jambo lina wakati wake na mazingira yake. Na hakuna jambo jema kama kuishi na watu vizuri, kwa sababu mtu ambaye analindwa ana mabodyguard 20. Ukiwa unaishi na watu vizuri, unamzidi mtu ambaye ana bodyguard 20. Yaani mtu ana walinzi 20 wanamlinda. Wewe unaishi na watu vizuri, wewe unakuwa na usalama zaidi kuliko hata huyu mwenye ulinzi. Sababu watu wanamlinda wale kwa sababu wanataka, wanapata kitoweo, wanapata ujira. Lakini wewe unalindwa na utashi wa mioyo ya watu. Watu wanakupenda, umekaa katika mioyo ya watu. Hata kama walipi chochote, mtu akitaka kukuzuru, mtu bwana huja akapiga kisu yule, yule roho ina sita, anaanzaje? Anaanza kushambulia mtu kama wewe, anaanza vipi? Mtu muungwana, mororo, mwikemo, usiye na maneno na mtu, usiye na majungu, usiye na chuki, usiye na uhasama na mtu, sio muongo. Haujai kuwa nabii wa uongo. Maana sio nabii wa uongo, ni mtumishi wa Mungu barabara kabisa. Hata ungepimwa vipimo vyote duniani na hata mbinguni, huna maawa, huna kunyanzi. Anaanzaje mtu Kupiga kisu. Anaanzaje? Watakulinda watu kwamba hapana. Huyu baba na msimguse bwana. Pana. Hata kwa vikao vya kuroga, mtu akaamua kutua uchawi, watauliza unamloga nani? Maana hata katika ulimwengu wa giza kuna vikao. Mimi ni chifu. Huwa warogi watu hivi vitu, wanakaa kwanza vikao wachawi, mnamloga nani? Lazima utoe sababu. Mnamloga nani? Mimi ni mchungaji, tena ni chifu wa miaka mingi. Nakaribia 40 kutimiza umri wangu wa uchungaji. Mnamloga nani? Kwa nini? Sema hapana. Hapana, huyu hapana. Nini umepanda, umewekeza ndani ya mioyo ya watu. Ni vizuri kuwekeza katika majengo, kuwekeza katika mashamba, lakini pia wekeza heshima yako, utu wako ndani ya mioyo ya watu. Utakuwa salama. Utakuwa salama. Kwanza umetimiza Torati, Injili, Zaburi na manabii, lakini pia umejijenga utu wema ni kibali. Mtu ambaye ana utu wema ndani ana mvuto wa pekee, anagusa damu na mioyo ya wengi. Mtu mwema. Ndio hiyo ndio Biblia. Kwa hiyo hapa anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu. Hata kama ndajua lugha zote za malaika, hindaraba shindaraba titariba tira terabata, kama una upendo ni bure. Ni bure. Wewe ni kama baba mchungaji, cha kwanza unaombea watu kwa sababu unawapenda. Wewe ni baba askofu, unaombea watu kwa sababu unawapenda. Wewe kama una huduma ya maombezi, unaombea watu kwa sababu unawapenda. Unaguswa na tabu zao na maumivu yao. Mungu ameweka mzigo wa watu ndani ya moyo wako, unawapenda. Akija mtu hivi, uangalie fedha yake, cheo chake, rangi yake, elimu yake. Unaangalia utu wake ulioumbwa kwa mfano wa Mungu. Unaweka mkono juu yake kwa imani, lakini kinachokusukuma ni upendo. Utaona Mungu anakutumia, anakutumia. Kwa hiyo hata kama unanena kwa lugha, kama una upendo ni bure. Anasema Biblia inasema hata kama una unabii, unaweza kuona ndege zinaanguka, naona ndege zinaanguka, naona ukame, naona ukame, naona unaenda Ulaya, naona. Kama una unabii, kama una upendo, Biblia inasema wewe ni bure. Ni bure kabisa. Ni bure kabisa. Njoo kesho nikutabirie, njoo muone nabii kesho, nabii atatabiri, atakutabiria. Kama una upendo nabii, wewe ni bure. Maandiko yanasema siku ile kuna watu mwalimu watawakataa. Watakuja wengi wakisema, Bwana, tulihubiri sisi, tulitoa pepo kwa jina lako, tulikuwa tunaombea watu wanapona. Yesu atasema sikuwajua. Ndiyo. Sikuwajua, sio siwajua, sasa sikuwajua. Maana hakuwajua tangu kule, tangu duniani. Unaita watu njoo niwaombee, njoo mtabirie, lakini huna upendo. Kinachokusukuma sio upendo kuhusu watu. Utataja yote sifa zote hizo. Nilikuwa nahubiri, nilikuwa natoa pepo, atasema sikukujua. Nenda kwenye giza, kwenye moto usiozimika wa jehanamu, ambayo funza wake hawafi. Ndio maana mwalimu alisema, wanafunzi mambo, mwalimu, sisi tumeenda kuhubiri huko Kapernaumu, tumeona tukihubiri pepo anatutii. Yesu akasema hakuna. Msifurahi kwa kuwa mapepo yanawatii. Furahini kama jina yenu yameandikwa mbinguni.
Hey, umeketi kwenye
Parapanda italia kwa ishara ya kuangamiza maadui wote katika maisha yako, na mizinga 12 itapigwa kusambaratisha wachawi, waganga, watu wa nguvu za giza walioyashika maisha yako. Ni Jumapili hii, nasema Jumapili hii tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Mzee wa upako, kifaru cha maombezi, General wa Yesu Kristo anatangaza vita dhidi ya maadui zako waliokurudisha nyuma kwa njia za kichawi. Ni maombi ya Waliokuroga kiuchumi watapigwa, waliokuroga kibiashara watapigwa, waliokuroga usioe wala kuolewa nao watapigwa, waliokuroga usishike ujauzito nasema watapigwa. Jenerali katika jeshi la Bwana, mzee wa upako ataiongoza vita hiyo na haijawahi kutokea. Unapigwa vita kifamilia, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kichawi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kiuchumi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kibiashara, muone mzee wa upako. Na maelfu ya watu wanaendelea kushuhudia yale Mungu aliyowatendea, waliopata magari, waliopata kazi, waliopata watoto, na mzee wa upako ataombea uzao wa mwanamke, na waliopata uchumi. Jumapili hii ya tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 ni ibada ya maombezi ya vita dhidi ya maadui zako, na ibada itaanza saa 4 asubuhi. Milango itakuwa wazi na watu wa dini zote mnakaribishwa. Mzee wa upako anapatikana katika ngome ya GRC Ubungo Kibangu. Namna ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside, utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Hardtop zimeandikwa watashindana lakini hawatoshinda. Zitakubeba mpaka ngome ya GRC kwa mzee wa upako. Jumapili hii usipange kukosa. Watu wote tukutane katika ibada hii ya maombi dhidi ya vita. Mzee wa upako ataongoza vita hii kuelekea ushindi kupitia maombi.
Wao walikuwa wanafurahi kuona watu wanaomba, watu wanapona, pepo zinawatii. Yesu anasema hapana, furahini kama jina yenu yako mbinguni. Paulo mtume akasema, ole wangu maskini mimi, nisi nikahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu kukataliwa. Ole wangu maskini mimi, nisi nikahubiri wengine, mimi nikawa mtu kukataliwa. Ujapoenda kwa lugha, ujapokuwa una unabii, kama una upendo wewe ni bure. Hata sadaka ukitoa, kama kinachokusukuma sio upendo, ni bure. Upendo ufadhili. Upendo hausudu. Mtu mwenye upendo hana kiburi, hana usuhuda, hajiinui. Hata kama na magari, hata kama na elimu nzuri, hata kama na cheo, magari yake, cheo chake, madaraka yake hayaingii kichwani. Habadilishi na cheo, wala na magari, wala na nyumba nzuri. Upendo. Upendo hauna kiburi, upendo haujivuni. Upendo una adabu. Kiingia kwa duka la mtu hivi, ukakuta watu wawili mtu ananunua, huingii tu, lipa, una adabu. Hebu msikize kwanza huyu bwana. Sio dukani mtu anahudumia mwenzako. Hebu lete soda, mwache mhudumie kwanza. Upendo una adabu, kuwa na adabu wewe. Unaingia sheli, unawekea mafuta, wewe fanya haraka. Wewe na adabu. Mwache alitangulia ahudumiwe kwanza. Kwenye daladala mzee amekaa kwenye matatu, kwenye mabasi. Mzee amesimama, kijana umekaa kwenye kiti. Wewe na adabu kijana. Simama, mwache kiti huyu mzee. Amekuzidi umri. Wakati mwingine mwache miaka izungumze. Mtu akiwa mtu mzima amezidi umri anastahili heshima. Ngaa. Watu wazima unastahili kuwastahi. Usiseme tu ukubwa ni namba. Kubwa namba tu, hapana. Usiseme maneno kama hayo. Uwe na adabu. Utapata baraka. Utabarikiwa. Siku hizi ndio watu wasiwe wanachukiwa na watu. Mimi wananichukia. Najua mtu mwenye matunda mimi unapigwa mawe. Sio kila miti unapigwa mawe na matunda. Mingine na nyoka. Maana hizi kauli si nani alipata, si imetoka, imekuwa kauli maarufu kweli kweli. Mtu akishambuliwa bwana anakimbilia tu hapo. Mimi najua mtu mwenye matunda bwana unapigwa mawe. Sio kila miti unapigwa mawe na matunda. Mingine ina nyoka. Na watu ni akili timamu. Wacha Mungu. Watu waungwana hawezi kupiga mawe mti ambao unaleta matunda. Huyu mtu atakuwa sio mkulima. Mimi nina mwembe hapa, napata matunda, afu naupiga mawe. Nitakuwa mjinga. Mimi upalilie mwembe huu ili hata mwakani nipate matunda. Ndio. Inawezekana kweli mtu ukawa na wanapiga mawe miti ya watu ni wale vibaka. Sisi kwa kwetu kule Iringa zamani miaka 70 tulikuwa tunakwenda kule Lugalo. Kule Lugalo kule na kule Lugalo kule kuna mizambarau ile. Tukitoka shule kule Ngilonga tunapitia napiga mawe ile mizambarau ya watu.
Tunaokota zile zabibu zile. Wanaopiga mawe ni vyo vibaka, wanaiba maembe, wanaiba sijui nini, ndio wanapiga mawe. Mtu mwenyewe mwenye mti wake anakwea juu kuchukua nazi, anachuma watu moja kwa moja. Wewe unapigwa mawe, sema wewe unajihesabia haki. Usihesabie haki. Maandiko anasema, Sulemani anasema, unapopingwa na watu wengi jioji. Anasema Sulemani, ukipingwa na watu wengi jioji. Anasema katika ubaya tafakari, katika mema furahi. Usijihesabie tu haki kwamba mimi napigwa mawe, napigwa vita kwa sababu hapana, binadamu nao ni wema wale. Kama wananufaika na wewe, hata kupiga vita hivi vitu. Kama wewe ni sehemu, wewe wana maslahi na wewe, ni baraka kwao, ni msaada kwao, umekuwa faraja kwao. Unaongea nao vizuri, wakiwa na wewe wanajisikia furaha, wataanza kupiga mawe. Watakuwepo wachache wale kina Yuda Iskarioti. Wale watu wabaya wapo nakubali. Lakini kuwa na adabu. Upendo, nasema mtu mwenye upendo hakosi kuwa na adabu. Maandiko yanasema ufuateni upendo, maana vitu vyote vitakoma, mambo ya unabii yatakoma, lugha zitakoma, kitakachobaki mbinguni ni upendo. Anasema, anakwenda mbali zaidi, anasema binadamu yoyote huwezi kusema unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako. Unaanzaje kusema unampenda Mungu? Anasema Yakobo, Biblia inasema unaanzaje kusema unampenda Mungu usiyemuona na unamchukia jirani yako unayemuona? Anasema wewe ni mnafiki.
Moto umewaka, haijawahi kufanyika ibada kama hii ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ibada hii si ya kukosa. Operation maalum ya kukomesha uadui katika maisha yako. Operation maalum ya kukomesha vita katika maisha yako. Kila silaha ya kichawi itaharibiwa, kila fitna itaharibiwa, roho ya uovu itakuachilia, roho ya kuonewa itakuachilia. Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021 ni operation maalum ya maombi ya vita, itaongozwa na yule yule Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Caterpillar, jenerali wa Yesu Kristo, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako nchini Tanzania zaidi ya miaka 38, na kupitia huduma yake wengi wamekuwa mitume na manabii. Wiki hii ni ibada ya maombi ya vita dhidi ya maadui zako. Waliokuroga kiuchumi watapigwa, waliokuroga usipate kazi watapigwa, waliokuroga usipate watoto watapigwa. Ni maombi yatakayodhoofisha nguvu za maadui zako na vifaa vitakatifu vitakuwepo. Mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Haya sasa, unapigwa vita kiuchumi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kibiashara, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kindoa, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kimagonjwa, muone mzee wa upako. Kutana na mzee wa upako, na shuhuda nyingi zinaendelea kumiminika kwa mzee wa upako.
Sasa hivi niko fiti kabisa, yani hata mkoa jengo linabeba ghorofa zaidi ya 10 na kitu, hivi niko fresh kabisa.
Kwa kweli mzee upako hakika akikuombea unapona.
Siku moja nikamwambia mchungaji, mbona hawa watu kila siku bado wanaendelea kuja kunichukua? Ndipo nilipoanza kupata imani kwamba kweli analolitamka mchungaji lazima uwe unalishikilia na kwenda kutenda miujiza katika maisha yako. Mchungaji akaniambia hivi, wakija leo usiku waambie mchungaji Antony Lusekelo mzee wa upako amesema nisiende, msinichukue, amekataa.
Kifaru cha maombezi, waliopata kazi, waliopata ndoa, waliopata watoto, waliopata pesa na mengine mengi. Usipange kukosa. Ni Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021. Muda sasa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mahali ni Ubungo Kibangu kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako. Jinsi ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Harrier zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako, kifaru cha Yesu, General wa Yesu Kristo. Watu wote tukutane Jumapili hii kwa mzee wa upako, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako zaidi ya miaka 38. Usipange kukosa. Ni operation maalum ya maombi ya vita.
Ayo mapendo, ayo mapendo yanizunguka kama bahari. Huo ni unafiki. Unaweza mimi napenda sana dini, napenda dini, lakini kuna watu unawachukia. Wewe ni mnafiki. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako. Ndio.
Huwezi kusema nampenda Mungu afu unamchukia jirani unayemuona. Maandiko yanakuita mnafiki. Kipimo cha Ukristo cha ucha Mungu ni kwamba unaweza kuwapenda hata maadui. Yesu anasema muwabariki wanaowauzi, msilaani hata wanaowauzi muwabariki. Semeni tena tena, Mungu awasamehe hawa hawajui watendalo. Cha msingi waomba tu, Mungu niepushe na sumu yao, maana huyu ananichukia, anaweza kunizuru huyu, anaweza kuniharibia sifa nzuri ndio nayo mbele ya jamii au kanisani. Anaweza kuniharibia huyu sifa nzuri ninayo kama mkulima au kama mhubiri yote, huyu nilinde na sumu yake. Unasoma Zaburi 35. Mungu mkemee huyu, maana ana nia ovu juu yangu. Niruhusu akipita huku niepushe nipite huku, nisipite njia moja na huyu, maana amekubali kuwa chombo cha shetani dhidi ya taaluma yangu, heshima yangu na familia yangu. Amekubali kuwa kibaraka wa shetani dhidi ya ndoto nilizonazo nzuri za maisha. Tena sina hatia, niepushe, lakini wewe usimchukie. Na mtu akikukosea, maandiko yanasema nenda ukamuonye, usimseme pembeni. Biblia inakataa. Mtu amekosea, Biblia inasema mtafute. Mathayo 18, mtafute. Mtafute, ndivyo Yesu anasema. Mwambie Bwana vipi? Kulikoni? Akikataa kusikiliza, anse nenda kaliambie kanisa. Kawaambie wazee. Liambie kanisa. Chukua hatua tatu. Yesu anasema liambie kanisa. Kanisa limuite. Bwana vipi? Mbona nasikia wewe kuna hili na hili na hili. Akikataa, awamwambie wazee, yani wachungaji, maaskofu, mueleze. Wamuite. Akikataa, maana kwa sababu mtenge, mhesabu kama mtu wa mataifa. Lakini akupiga huku, mgeuzie huku. Usishindane na mtu mbaya wakati wote. Anayekushinda kwa kusema, mshinde kwa kunyamaza. Anayekushinda kwa chuki, mshinde kwa kumpenda. Anayekushinda kwa kusimanga, we mshinde kwa kumwambia wewe mtu bora kuliko wengine wote. Utaishi maisha marefu, yale maisha ambayo Mungu alimpa binadamu miaka 120. Ile miaka 80 70 ni ya Daudi, lakini miaka ya mtu ukisoma kitabu cha Mwanzo ni miaka 120 alioishi Ibrahim, miaka 120 alioishi Isaac, 120 aliishi Yakobo, 120 aliishi Musa wa Torati. Musa aliishi miaka 120, nguvu zake hazikupungua wala macho yake hayakupofuka. Alikufa na nguvu zake na heshima yake, sababu alikuwa na moyo safi. Maisha yake yote yale Musa aliyatumia kuwatumikia Israeli, kuhakikisha hawa wanakuwa na nchi ya maziwa na asali. Ndio ilikuwa ndoto za Musa usiku na mchana, kuhakikisha ndugu zake wanakwenda nchi ya maziwa na asali, nchi ya baba zao, nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Mungu akamjalia miaka yote kuishi. Ndio, ukifanya hivyo, ukiwa na moyo huo na kalba hiyo na hulka hiyo, malaika wazuri na kuhakikishia watakulinda. Watakulinda. Maisha yako yatafunikwa na maombi. Wala hautasumbuka sumbuka, sio leo sio na laana za babu na laana za mjomba, oh mvunje laana, hautasumbuka sumbuka. Maombi yako, maombi ya watakatifu wengi duniani yatafunika maisha yako. Utakuwa chombo cha Bwana kwa ajili ya utukufu wake.
Moto umewaka, haijawahi kufanyika ibada kama hii ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ibada hii si ya kukosa. Operation maalum ya kukomesha uadui katika maisha yako. Operation maalum ya kukomesha vita katika maisha yako. Kila silaha ya kichawi itaharibiwa, kila fitna itaharibiwa, roho ya uovu itakuachilia, roho ya kuonewa itakuachilia. Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021 ni operation maalum ya maombi Ya vita itaongozwa na yule yule Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Caterpillar, jenerali wa Yesu Kristo, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako nchini Tanzania zaidi ya miaka 38, na kupitia huduma yake wengi wamekuwa mitume na manabii. Wiki hii ni ibada ya maombi ya vita dhidi ya maadui zako. Waliokuroga kiuchumi watapigwa, waliokuroga usipate kazi watapigwa, waliokuroga usipate watoto watapigwa. Ni maombi yatakayodhoofisha nguvu za maadui zako na vifaa vitakatifu vitakuwepo. Mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Haya sasa, unapigwa vita kiuchumi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kibiashara, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kindoa, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kimagonjwa, muone mzee wa upako. Kutana na mzee wa upako, na shuhuda nyingi zinaendelea kumiminika kwa mzee wa upako.
Sasa hivi niko fiti kabisa, yani hata mkoa jengo linabeba ghorofa zaidi ya 10 na kitu, hivi niko fresh kabisa.
Kwa kweli mzee upako hakika akikuombea unapona.
Siku moja nikamwambia mchungaji, mbona hawa watu kila siku bado wanaendelea kuja kunichukua? Ndipo nilipoanza kupata imani kwamba kweli analolitamka mchungaji lazima uwe unalishikilia na kwenda kutenda miujiza katika maisha yako. Mchungaji akaniambia hivi, wakija leo usiku waambie mchungaji Antony Lusekelo mzee wa upako amesema nisiende, msinichukue, amekataa.
Kifaru cha maombezi, waliopata kazi, waliopata ndoa, waliopata watoto, waliopata pesa na mengine mengi. Usipange kukosa. Ni Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021. Muda sasa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mahali ni Ubungo Kibangu kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako. Jinsi ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Harrier zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako, kifaru cha Yesu, General wa Yesu Kristo. Watu wote tukutane Jumapili hii kwa mzee wa upako, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako zaidi ya miaka 38. Usipange kukosa. Ni operation maalum ya maombi ya vita.
Ayo mapendo, ayo mapendo yanizunguka kama bahari. Kwa kumalizia, nikutakie usiku mwema na wa baraka. Ndio, naitwa Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili ya tarehe 21 tulianza wiki iliyopita kuwa na maombi dhidi ya watu wanaokuinukia. Kuna watu wanaokuinukia, wanasimama kinyume chako, kama katika biashara, kinyume chako, kinyume na ndoa yako, hawatakii mema ndoa, wanatumia kila zana. Wengine wanakuroga, wengine wanatumia nguvu tu za binadamu kuvamia. Tutaomba juu ya mambo yanayokuinukia, tutakemea, tutaomba Mungu ayaondoe. Kuna mtu amesimama mbele yako kama mlima, kizuizi, yuko mbele yako, amekuwa kizuizi. Tutaomba hicho kizuizi king'oke. Jumapili ya tarehe 21. Silaha zote mbaya ambazo zimefanyika kuumiza kimaisha, kitaaluma, kimaendeleo, nikikuombea hazitafanikiwa. Ninachokutaka wewe uje kwa imani. Tuna uwezo katika Mungu kuangusha kila nguvu za adui yako, na hasa yule adui ambaye ni amekuwa adui yako bila sababu. Tutamfisha kwa jina la Yesu. Tutamfisha kwa Zaburi 35. Tutamfisha kwa Zaburi 35. Adui yako tutamnywesha pakanga. Zaburi 35. Adui yako baada ya maombi haya utamtafuta, hautamuona. Maana upepo wa Mungu utampeperushia mbali. Upepo wa Mungu wa majeshi utampeperushia mbali. Hautamuona. Takuombea. Na hata watakaobaki watabaki wakiwa wamezoofika. Maadui zako wapo, lakini wadhaifu, wamezoofu, nguvu zao zimewaacha.
Nguvu zao za mioyo zimewacha, nguvu zao za magoti zimelegea. Watabaki mbele yako wakiwa wameyeyuka kama adui waliokuwa maadui wa Joshua katika nchi ya Yeriko kuelekea Gideon. Tarehe 21 ya Jumapili. Nitasema neno juu yako ambalo kamwe hautakuja kulisahau neno hilo maisha yako yote. Maana kokote uendako hilo neno na hiyo dua litakutetea. Cha msingi tu usimuonee mtu, ishi maisha ya haki kwa kadiri uwezavyo. Ndio maombi yangu, naomba Mungu juu yako yatafanya kazi. Iwe ni watu wamekuinukia, zimekuinukia nguvu za giza, kuna mambo ya kutatanisha katika maisha yako, uje nitakuombea na maadui zako. Kuna upepo utashuka, utawapeperusha. Tuna nguvu Mungu ametupa kuliko hata za waganga wa kienyeji, wale washirikina wanaojua kufanya mambo ya ulozi kwenye makaburi. Sisi tuna nguvu zaidi ya wachawi. Tuna nguvu ya ajabu sana tukimwita Mungu, ambayo itakuacha wewe ukiwa salama maisha yako yote, labda umkosee Mungu wewe mwenyewe. Kwa Jumapili hii ya wiki hii tarehe 21, maombi yetu ni kusambaratisha nguvu za maadui, kusambaratisha nguvu za maadui, kuzoofisha nguvu za maadui, kuwaacha maadui nyota zao zimesinyaa, yako inawaka kama nyota alfajiri, kama nyota ya mwana wa asubuhi. Nikutakie mwezi wa 11 mwema na kila la heri. Naitwa Antony Lusekelo, mchungaji wako wewe. Mchungaji wako wewe. Ndio. Mungu akubariki. Asante.
Moto umewaka, haijawahi kufanyika ibada kama hii ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ibada hii si ya kukosa. Operation maalum ya kukomesha uadui katika maisha yako. Operation maalum ya kukomesha vita katika maisha yako. Kila silaha ya kichawi itaharibiwa, kila fitna itaharibiwa, roho ya uovu itakuachilia, roho ya kuonewa itakuachilia. Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021 ni operation maalum ya maombi ya vita, itaongozwa na yule yule Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Caterpillar, jenerali wa Yesu Kristo, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako nchini Tanzania zaidi ya miaka 38, na kupitia huduma yake wengi wamekuwa mitume na manabii. Wiki hii ni ibada ya maombi ya vita dhidi ya maadui zako. Waliokuroga kiuchumi watapigwa, waliokuroga usipate kazi watapigwa, waliokuroga usipate watoto watapigwa. Ni maombi yatakayodhoofisha nguvu za maadui zako na vifaa vitakatifu vitakuwepo. Mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Haya sasa, unapigwa vita kiuchumi, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kibiashara, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kindoa, muone mzee wa upako. Unapigwa vita kimagonjwa, muone mzee wa upako. Kutana na mzee wa upako, na shuhuda nyingi zinaendelea kumiminika kwa mzee wa upako.
Sasa hivi niko fiti kabisa, yani hata mkoa jengo linabeba ghorofa zaidi ya 10 na kitu, hivi niko fresh kabisa.
Kwa kweli mzee upako hakika akikuombea unapona.
Siku moja nikamwambia mchungaji, mbona hawa watu kila siku bado wanaendelea kuja kunichukua? Ndipo nilipoanza kupata imani kwamba kweli analolitamka mchungaji lazima wewe unalishikilia na kwenda kutenda miujiza katika maisha yako. Mchungaji akaniambia hivi, wakija leo usiku waambie mchungaji Antony Lusekelo mzee wa upako amesema nisiende, msinichukue, amekataa.
Kifaru cha maombezi, waliopata kazi, waliopata ndoa, waliopata watoto, waliopata pesa na mengine mengi. Usipange kukosa. Ni Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi wa 11 2021. Muda sasa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mahali ni Ubungo Kibangu, kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako. Jinsi ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Harrier zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kwenye ngome ya GRC kwa mzee wa upako, kifaru cha Yesu, General wa Yesu Kristo. Watu wote tukutane Jumapili hii kwa mzee wa upako, mkongwe na muasisi wa huduma za maombezi na upako zaidi ya miaka 38. Usipange kukosa. Ni operation maalum ya maombi ya vita.
Ayo mapendo, ayo mapendo yanizunguka kama bahari.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.